I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani.
Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Haya ni makala yanayokusanya katuni zenye maudhui mbalimbali, lakini yanayompa sauti mnyonge, huku yakiambatana na uchambuzi.
For you to find romance at Jabulani.
Kwa kuanza makala ya leo hii, najitupa katika bahari ya kina kirefu, huku nikikusalimu msikilizaji wangu. Hapa naichukua katuni ya kwanza iliyochorwa na Musa Ngalonga. Katuni hii inaonyesha ndugu wawili, mmoja amevalia shati jekundu, suruali nyeupe na raba nyekundu, huku mkononi kashika microphone akicheza muziki. Kando anaonekana ndugu mwingine akivalia shati la kijani, gitaa mkononi, huku akilicheza vizuri. Huyu mwenye shati jekundu anafanana na Paul Makonda, anaimba wanachonga sana juu yangu. Naye mwenye gitaa ambaye sura yake inafanana na marehemu John Magufuli akisema achana nao. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni hii, kwanza anakumbuka wimbo ule wa Sister P, achana nao.
Watu wanachonga sana juu yangu, Wanapaka tope jina langu, Wanataka nimkosee Mungu wangu, Wanataka kupotosha dira yangu,
Achana nao. Achana nao. Achana nao. Achana nao. Wanachonga sana juu yako.
Achana nao.
Wanapaka tope jina lako.
Achana nao.
Wanataka umkosee Mungu wako.
Achana nao.
Wanataka kupotosha dira yako.
Sema achana nao. Nafungua ubongo, natoa fikra za utumwa kichwani. Kipawa chatoka kwa Mola, wala sijatumia ubani. Sisafi kupata chato, watu wanadhani rapu utani. Rapu biashara bwana, ila angalia usipate sala. Kuuza vitumbua, pipi, mandazi, zote biashara. Usidharau hizo biashara, watu watakuangushia sala. Wasomi wengi wamesoma kwa kutumia hizo biashara. Mashairi sibahatishi na nitauza nyingi nakala. Na sio utani, nyota kwangu muonekana biashara. Wandago ni rafiki zangu tena wakina. Weuliza maswali mengi majibu mimi sina. Nakupa rap shule, mashairi yangu yana vina. Wanachonga sana juu yangu.
Achana nao.
Wanapaka tope jina langu.
Achana nao.
Wanataka nimkosee Mungu wangu.
Achana nao.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Katuni hii japokuwa ni ya mwaka 2017, miaka kenda kasoro miwili, lakini imebeba taswira iliyopo sasa juu ya mahusiano ya Rais John Magufuli na Mheshimiwa Paul Makonda. Mahusiano haya ya zamani ndiyo yalivyo sasa kati ya Rais Samia na Mheshimiwa Paul Makonda. Wapo wanaona mahusiano ya sasa ni makubwa mno pale wanapotazama teuzi alizopewa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kipindi kifupi. Swali la mwanakwetu, je, tathmini hiyo ya nafasi alizoteuliwa Mheshimiwa Paul Makonda itakuwa ni sahihi? Na je, itakuwa sahihi kuifuta picha ya Magufuli na kupachika ya Rais Samia katika mchoro huu wa mchoraji Musa Ngalonga? Msikilizaji wangu, mikononi mwangu cha kifutio cha kufuta picha ya Magufuli, lakini nikingoja jibu lako msikilizaji wangu. Nikiwa na subira hiyo, sasa naichukua katuni moja maridadi inayomwonyesha mwanasesere ambaye anafanana na kuku. Mwanasesere huyo anammeza chura, naye chura hapa kamkaba koo kuku huyu kwa kutumia miguu yake ya mwisho. Katuni hii inanipa tafakari kubwa na kusema kuwa kila mmoja kamkamata mwenzake pahala sahihi. Taswira hii inaonyesha kuwa atakayechoka imekula kwake. Hilo ndilo ninaloliona hata katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Kamata pahala sahihi, alafu usichoke. Kama ukichoka kupambana, imekula kwako.
Oh, come on. Yeah. Well, I try to tell you so. Yes, I did. But I guess you didn't know. As I said, the story goes. Baby, now I got the flow. 'Cause I know it from the start. Baby, when you broke my heart, that I had to come again and show you that I'd win. You lied to me. All those times I said that I love you. You lied to me. Yes, I tried. Yes, I tried. You lied to me. Even though you knew I died for you. You lied to me. Yes, I cried. Yes, I cried.
Kwa sasa msikilizaji wangu, naivuta katuni nyingine inayomwonyesha jamaa mmoja maridadi kando ya marufaa ya kuongelea akihutubia mkutano. Jamaa huyo amevaa suti nzuri kabisa akitoa maneno kadhaa, maneno tele yakimtoka. Kando ya marufaa haya yupo jamaa anayekusanya maneno hayo mithili ya takataka, alafu anayatupa jalalani. Mwanakwetu ninaitafakari katuni hii kwa kina, nikiona kuwa hata viongozi sio yote wanayoyasema yanapaswa kuandikwa au kufanywa kuwa habari, lazima yachambuliwe na mengine yabaki kama yalivyo. Je, wanahabari wa Tanzania hilo tunaliweza?
She said she'd never turn on me. But you did, but you did. All this pain you said I'd never feel. But I do, do, do.
Mwanakwetu, ninachukua katuni yangu ya nne, nayo ni ya mwisho, ambayo imechorwa na King Kinya. Kunaonekana jamaa watatu, mmoja ni marehemu Magufuli, wa pili ni mpinzani na mmoja anafanana naye Nape Nnauye. Taswira hii inaonyesha Nape kuungana na wapinzani akipimana ubavu na Rais Magufuli. Swali ambalo linaibuka, je, kitendo hicho kinaweza kufanywa na Nape Nnauye kwa Rais Samia Suluhu Hassan hivi sasa? Hilo ni swali lako wewe unayesikiliza makala haya.
The return of the man. Stop letting me down. Stop letting me down. She said she'd never turn on me. But you did, but you did.
Mwanakwetu upo? Kwa hakika hizi katuni nne, ile ya chuki binafsi, ile ya mwanasesere wanaokabana na ile ya kiongozi anayeongea katika marufaa na hii ya Nape kupimana ubavu, ndio zinakamilisha makala haya ya uchambuzi wa katuni siku ya leo. Kumbuka tu, Nape kupimana uwezo na Rais Samia au kuifuta picha ya Magufuli na kupachika Samia. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.